Ndiyo, Ukristo sio dini. Ukiangalia katika neno la Mungu utaona mitume hawakuhubiri kwa habari ya dini kabisa. Walipokuwa wanaenda kusambaza Injili, walipokuwa wanaipeleka Injili maeneo tofauti tofauti, hawakutaja dini, wala hawakusema kwamba tumeleta dini ya kwenda mbinguni, wala dini ya haki, wala dini ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini walihubiri habari za Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo pekee ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu Kristo pekee ndiyo wokovu. Biblia inasema hakuna jina liwapasalo watu wengine kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mitume walihubiri habari za Yesu Kristo, jinsi ambavyo anaokoa, jinsi ambavyo anabadilisha, jinsi ambavyo anaponya. Na hata hivi siku ya leo sisi hatutangazi dini, tunamtangaza Yesu Kristo anayebadilisha maisha ya watu. Na hata wewe ukiamini anaweza kubadilisha maisha yako. Nisikilize vizuri, dini haijawahi kumsaidia mtu, haijawahi kumbadilisha mtu. Hata mtu msaidie vipi kwa kumletea dini, bado atakuwa tu na taratibu za kibinadamu, lakini uhalisia wa uwepo wa Mungu unapatikana kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye pekee tu mtu anayeishi hadi leo hii, yu hai, hajafa. Walioanzisha dini wote walikufa, na wengine walisema hawajui wanakoenda, lakini Yesu Kristo pekee ndiye njia, kweli na uzima. Ukimwamini atakuokoa na hizo roho za giza, atakuokoa na hizo dhambi, atakuokoa na hayo mateso ambayo unapitia, kwa sababu kwake yeye tu ndiyo kuna wokovu. Amini siku ya leo, neno la Bwana limekufikia la wokovu kwa ajili ya maisha yako. Shalom.